Ni kuwahi tu nyumbani ili niweze kwenda kujiandaa kwa ajili ya kuwahi kazini kesho.
Kwani sifa nilizokupatia zikidhi mahitaji yako?
Zinakidhi?
Kwa nini unapenda kujichosha na mahitaji ya watu?
Baby, come on. Sio kujichosha na kazi za watu, bali sifa ya mwanaume yoyote yule lazima awe na kazi.
Ila fikiria hilo, kama tayari na wewe pesa, na bustani,
Ila acha nijiandae niondoke.
Kwa hiyo
nitakutumia kwenye simu.
wow, imefika.
Yaani mtoto unanichanganya sana
Kweli,
kweli kabisa. Wewe ndio Eva wa moyo wangu, nahisi kabisa kwenye mifupa yangu tumetofautiana kasoro jina. Wewe unaonaje kama ukibadili jina, mimi Adamu, wewe Eva, ili tuendane?
mbona tunaendana mpenzi,
Hatuendani bana, unanipiga kamba.
tunaendana bwana. Wewe Adamu, mimi Edina, yaani Edina bustani ya Eden.
Sawa kabisa. Ndio maana nikiwa na wewe napata tulizo kubwa kabisa, kumbe niko kwenye bustani ya Edeni.
Umeona eh?
Mtoto wewe ulikuwa wapi enzi za ujana wangu hivi?
Nilikuwepo ila nilikuwa nasubiria kuja kipindi hiki cha uzee wako. Kwa hiyo mpenzi, vipi leo? Utapumzika na mimi?
Hapana, leo inabidi nirudi nyumbani. Vipi, umekasirika baby?
Basi nenda tu kwa mkeo.
Baby, usinune mpenzi, si unajua hali yangu ilivyo.
Kila siku unasema mimi ndo tulizo lako la moyo, lakini siku zote unamfikiria mke wako tu na yeye ndo unamjali.
Nakujali sana mpenzi, hata wewe. Basi mimi nitaandaa muda, tutaondoka, tutaenda sehemu, tutakaa wiki nzima sehemu tulivu. Eh?
Kweli.
Tangu lini mimi nimesema uongo? Wewe paki mizigo yako, kila kitu weka vizuri, namaliza hapo, tunakwenda kuvinjari wiki nzima.
Asante baby. Umenifurahisha leo. Nitakuacha uende kwa mke wako, ila usipotimiza ahadi yako nitakuacha na hautoniona tena.
Lazizi, asikufurahishe mtoto mzuri kama wewe. Nani anataka kupoteza chombo kama hiki?
Kweli kweli baby.
Lazizi wangu, siwezi kukupoteza, nakupenda, umeingia kwenye moyo wangu, yaani kama umenichonga, chochote utakachosema mimi nakusikiliza.
Babe,
Unaweza ukaniambia sasa unatoka wapi? Eh?
nimetoka kwa rafiki yangu.
Hey, ushaanza kuwa na marafiki?
Hamna, nilipotoka kwenye beauty salon nikafa nywele kuosha.
Unajua mimi nimefika hapa saa ngapi? Toka saa 3. Ona. Saa 6. Zaidi ya masaa 4. Haupo nyumbani. Uko serious kweli wewe?
Babe, sio mbali na hapa, ni hapo tu jirani.
Hata kama, kwa nini usinitaarifu? Sijapenda.
Naomba nisamehe mpenzi. Alafu hata hivyo sikujua kama utakuja.
Hapa si kama nyumbani kwangu. Kwa nini nikupe taarifa kwamba nakuja? Kuna nini unachokifanya humo ndani? Au kuna mambo yako ya siri unayofanya humo ndani?
Basi babe, nisamehe, basi tuingie ndani.
Halo mke wangu,
Vipi mume wangu, mbona hujarudi mpaka sasa hivi kipenzi changu?
kuna mambo mengi sana leo kazini kipenzi, nitachelewa kurudi.
Vipi kuhusu chakula?
Jiangalie mwenyewe tu, tayari mimi nishakula.
Sawa, kuwa makini wakati unarudi nyumbani mume wangu.
Asante kipenzi.
Afadhali kanipunguzia majanga, maana nilivyochoka hivi nikajilalia zangu tu.
We kaka, we kaka.
Samahani, hivi unaweza ukaniambia unaelekea wapi? Sasa mbona unaniangalia tu afu ongei chochote?
Hata mimi ningekuja kwa staili kama uliokuja nayo wewe, ungeweza kuongea nini?
Sawa, ila kama unaelekea gesti kufuata funguo yako, funguo yako ni hii hapa. Usimdharau mtu usiyemjua. Kisa tu kaja kwa staili ambayo haieleweki. Wengine ni malaika tu, kila amekuja kwa mwili wa binadamu. Pokea funguo yako, maana nimechoka kukaa nayo. Au kama hutaki niambie, nikampe mchumba wako. Nimwambie kwamba nimekuta gesti. Wow. Vizuri. Nina mengi sana nayajua kutoka kwako. Na kama unataka kuyajua hayo mengi zaidi, Niambie. Naitwa Jeni.
Hakuna mbwa. Tayari. We kaka, kaka.
Vipi dada, kwani kuna shida gani? Yule ni jirani yangu, namfahamu.
Amna.
Najua unaficha siri za wateja wako kwa mhudumu yoyote yule ambaye anajua kabisa umuhimu wa kazi yake. Ila kama ulikuwa una shida yoyote, ungeweza ukaniambia, mimi nitamfikishia.
Amesahau ufunguo wake.
Oh, kumbe funguo. Unaweza ukanipatia na mimi nikikutana naye nitamwambia ulidondosha ukiwa njiani. Kwa hiyo haina shida.
Sawa.
Asante.
Za asubuhi mume wangu.
Nzuri, sijui wewe.
Nzuri. Naona ulikunywa jana sana usiku. Kwa hiyo supu hii hapa itakusaidia.
Asante kipenzi.
Ulisema unafanya kazi, lakini nashangaa umerudi umelewa.
Ndio, unajua tulikuwa na dili tumefanikiwa. Sasa ikabidi twende na wenzangu kusherehekea. Si unajua mambo ya nani, mambo ya kunywa. Chupa moja huongeza chupa nyingine. Ndio ilivyokuwa.
Sawa, ila kunywa na kuendesha ni hatari sana mume wangu. Sihitaji kukupoteza.
Nilikuwa sijalewa sana.
Sawa, ila kuwa makini.
Nipo makini na mimi sipendi nikuachie mjane kama wewe ili watu waje kufaidi. Eh? Hii supu ni tamu, imefanya mashambulizi sehemu zote za utumbo. Asante sana.
Lazizi wangu.
Sema, kuna kitu unataka.
Hapana, nimekuita. Na kwa nini umesema kuna kitu nataka?
Kila ukiwa unataka kitu unaniita kwa jina hilo la Azizi, la Azizi. Najua hapa kuna kitu.
Kweli mkiishi pamoja kwa miaka mingi mnajuana vizuri, kama mimi ninavyokujua wakati unaniogopea.
Acha utani. Nikiongea uongo inakuwaje?
Hiyo ni siri yangu, sitaki kukwambia, usije ukarekebisha bure.
Kweli mke wangu unanipenda. Na kweli mke wangu unapenda utani. Hebu niambie wewe unataka nini?
Nilikuwa naomba kiasi cha pesa.
Siku iliyopita tu nimekupa pesa za matumizi.
Ulishasema hii ni ya matumizi, lakini nahitaji hii, kuna kitu nikanunua.
Hii unataka kununua kitu gani?
Mume wangu, tangu lini tukaanza kuulizana kuhusu mambo hayo? Au umeshaanza kuwa baili eh?
Ah, basi yaishi. Yaishi. Nitaka kujua unahitaji kiasi gani.
Milioni 5.
Sawa. Nikifika ofisini nitamwambia mhasibu akuingizie kwenye akaunti yako.
Asante mume wangu.
Hello. Ya, nilifika salama na hakuna tatizo lolote. Ila mida hii sitakuwa karibu na simu, nitakuwa busy. Familia imekuja kutuangalia, kwa hiyo nitakutafuta kesho.
Mbona huyu hapokei simu? Au atakuwa Bagamoyo bado? Karibu mume wangu. Pole, naona umechoka sana.
Siku ilikuwa ndefu. Nashukuru imeisha. Sijui kwako imeishaje.
Nzuri, ila nimechoka sana na kazi za humu ndani.
Kwani mfanyakazi alisema anarudi lini?
Alitakiwa arudi Jumatatu, lakini leo Ijumaa na bado anaendelea kunidanganya. Mara anasema arudi leo, mara kesho. Sasa hapa nimeamua tu kutafuta mfanyakazi mwingine.
Hapana.
Kwa nini? Wakati anaongea uongo kila siku. Na unajua mimi watu waongo siwapendi kabisa.
Mpe muda, labda ana matatizo huko kwao.
Sasa kwa nini asiseme kuliko kuendelea kunidanganya?
Msubirie mpaka Jumatatu. Kama Jumatatu atakuwa hajarudi, tafuta mfanyakazi mwingine.
Mbona unamng'ang'ania sana huyo mdada wa kazi? Nini kinaendelea?
Sasa unaanza kunielewa vibaya. Unajua kupata mfanyakazi mwaminifu ni vigumu. Unaweza kujichanganya ukaleta mwizi hapa. Anaweza akatukomba kweupe, na saa ingine anaweza akatuwekea hata sumu kwenye chakula, tukafa humu kama panya. Huo dia wangu nimekupa kama ushauri, lakini uamuzi wote uko juu yako.
Sasa hizi dada,
Salama.
mi naitwa Nyaningwengwe, nimetoka Kolelo, nimekuja da huku kutafuta kazi.
Wewe kazi gani unaweza?
Kazi yoyote, hata kulima magimbi, hata kuosha vyombo na kuwaogesha mbuzi pia.
Na nani amekuelekeza hapa?
Hamna, mi nimetokea kule, nishuka Buguruni, wakaniacha na pale, nikaangalia nyumba yenye geti, Nimekuja kugonga tu.
Aliyekwambia huku Dar es Salaam kuna mashamba ya magimbi ni nani?
Naomba unionee huruma dada, sina hata cheti cha darasa la saba mimi.
Antusa,
Naam boss.
kuna nini hapa?
Shikamoo mama.
Marahaba.
Ndio mimi.
Ah, wewe ndio tulikuwa tunawasiliana eh?
Mama.
Aya, karibu, karibishe ndani.
Hatimaye umepokea simu yako. Nilikuwa na wasiwasi sana.
Nisamehe mpenzi, simu ilikuwa imezima, nikamwomba daktari akaniwekea chaji. Yaani hapa ndo kaniletea sasa hivi.
Vipi mama naye anaendeleaje?
Hali yake sio nzuri, kesho anafanyia operation.
Pole sana baba. Vipi gharama za matibabu?
Ndio tunachangishana hapa na ndugu ili kesho afanyie operation.
Si nilikwambia bili ikitoka uniambie.
Sitaki kukubebesha mzigo, nisije nikaonekana mimi nakupenda kwa sababu ya pesa zako. Kwa hiyo acha tu, utajitegemea.
Nitalishughulikia hilo kesho asubuhi na mapema. Sitaki mtoto mzuri kama wewe upate shida, na mimi nipo.
Nitashukuru sana kwa sababu hiyo itatusaidia kwa gharama zote za matibabu.
Ukipata shida mimi sura yangu utaiweka wapi?
Sawa, usiku mwema.
Unaongea na nani usiku huu? Unaongea na nani usiku huu?
Unaongea nani huko nje?
Sorry babe, nilikuwa naongea na rafiki yangu.
Rafiki yako ndio utoke nje?
Ndani nilikuwa naona kama nitakupigia makelele utaamka. Kwa hiyo nikaamua tu nje niongelee nje.
Na huyo unayeongea naye sana masaa kutumia pesa ni nani? Na ni nani anaumwa?
Babe, naomba hilo swala nitakwambia baadaye. Sawa, naomba turudi ndani kwanza. Sawa.
Eti nani kakupigia simu usiku wote huo? Ni nani kakupigia simu usiku wote huo?
Sio mjinga wewe. Alikwambia chumbani kwangu ni nani?
Mimi kule naogopa mende.
Kila mtu ana chumba chake, lakini mbona kuja chumbani kwangu?
Nimekuja huku tulale wote. Mimi naogopa kule.
Wewe mjinga nini? Toka chumbani kwangu, toka!
Kama vipi tumalizie tu kushapambazuka.
Toka! Mjinga wewe. Sijui likoje?
Simu inaita.
Mzee achana naye, msumbufu.
Pokea, pengine ni muhimu.
Achana naye, ataniharibia siku.
Kwa nini?
Si unamkumbuka huyu mzee? Yule ambaye tulikwenda Bagamoyo kule akatupatia mashamba. Tukapata kwa bei nafuu. Huyu mzee ni msumbufu sana.
Ndio huyo.
Ndio yeye yule mzee kisha nichukulia mimi kama mwanawe. Kila akiniona na mgonjwa, nauguliwa, sijui nimefiwa na matatizo haya na haya, basi mimi kishanichukulia kama hivyo. Akiwa na shida tu lazima anampigia simu. Kwa hiyo nakuwa muda wote mimi ananipigia simu.
Asa kwa nini usibloko ili ukamaliza tatizo?
Huyu mbona hapokei simu? Baadaye sinitafuta.
Unajua sisi binadamu kuna leo na kesho. Unaweza kama blog tunaweza tukapata shida. Tunaweza kuwa na jambo lingine la muhimu. Tunamtegemea tuwasiliane naye, sasa ushamblog tunafanyaje sasa?
Sawa, utakavyoona wewe.
For your lover, yeah. Baby, I go far like a John Cena. Yeyote atakaye kukwaza, amenikwaza na mimi. Umenipenda.
Ikiwa unajua wazi mwenzako sina.
Mbona ulikuwa upokei simu? Kulikuwa kuna dharura ndo maana. Nimepigiwa simu mama anaumwa. Kwa hiyo nitaondoka, naenda Kimanzichana, sitokuwepo mjini. Hata sijui, ndo nikifika huko nitajua, manake simu ilikuwa tu ya ghafla. Asante mpenzi, nakupenda.
Halo?
Ndio mume wangu.
Halo?
Ndio mume wangu.
Umeiona hiyo hela?
Ndio, asante bebi wangu.
Sawa.
Aya, kwa siku njema. Halo kipenzi. Halo kipenzi, mambo?
Habari ya kushinda.
Nzuri, sijui wewe.
Ndio, kuna tatizo?
Hapana, hakuna tatizo. Ila nilikuwa nakuuliza. Vipi jioni nataka niongopee huku mtu ili nije nikuulizishe kipenzi.
Unataka kuja kulala kwangu?
Kwani kuna tatizo?
Hapana, ila leo haitawezekana.
Kwa nini?
Bosi wangu alinituma, niko Bagamoyo, nimepeleka mzigo.
Yaani sipendi namna bosi wako anavyokufanya. Anakufanya kama mtumwa.
Nifanyeje? Na ndio kazi.
Ila hakuna tatizo. Tutamwagiza mtu apeleke huo mzigo, alafu sitaendelea.
Haiwezekani, haitawezekana. Unataka niende mwenyewe, akupeleke mwenyewe kule. Ananijua nisipokwenda mimi lazima bosi naye ajue. Tufanye kesho.
Sawa. Lakini si unarudi leo leo?
Nitarudi, lakini nitachelewa sana.
Basi sawa, tutawasiliana ukirudi.
Sawa.
Nani tena asubuhi asubuhi? Baby, karibu.
Kulikoni, mbona asubuhi asubuhi?
Mbona upokee simu yako?
Umepiga? Mungu wangu. Nilipitiwa kabisa. Jana nimewahi kulala. Kodi yako ndio imeniamsha hapa.
Unachukuliaje?
Kasiriki mpenzi. Nisamehe.
Sawa.
Mwanzo niliteswa na mapenzi, umekuja umenifuta machozi, kanifanya nipende kuchati kwa meseji zako zenye ikikiringe kimeshaota
Vipi, ndio ulikuwa unaelekea kazini?
Yeah.
mizizi, kambale kanaswa na gugumaji.
Nilikuwa naelekea kazini lakini
Sa kwa nini tusiweke wazi? Na umesema nipo penzi letu msururu siafu, tumezoea kufuatana, haina haja tayarufufu,
simu yako ilivyokuwa ipokelewi nikawa na wasiwasi. Nikaona bora kwanza nipitie huko afu ndio nielekee kazini. Usinifanyie hivyo.
Bahati mbaya tu.
wenyewe tunaelewa. Wewe mdarasini mikarafu, kikwacha nitapata laana, nasi unajua mikwangu pakavu, visije vikauma taharikul hadalal bafalal bawabu.
Pole.
Umeshika dina kuimbia Kiarabu, hata nikikushika nahisi napata thawabu.
Asante. Asante mpenzi wangu.
Wakisema niandike.
Vipi?
Mwanzo niliteswa na mapenzi, umekuja umenifuta machozi, kanifanya
Leo utakuja leo?
Usijali mpenzi wangu.
nipende kuchati kwa meseji zako zenye
Mimi mwenyewe nimekumisi pia. Tutaonana jioni.
Wow.
iki kiringe kimeshaota mizizi, kambale kanaswa na gugumaji.
Ah, sababu nimekumisi sana. Nimemisi utundu wako.
Sa kwa nini tusiweke wazi? Na wamesema nipo penzi letu msururu
Tutaonana jioni.
Kweli.
asiafu, tumezoea kufuatana, haina haja
Sawa.
Haya, bye.
tayarufufu, wenyewe tunaelewa.
Nimemisi utundu wako.
Wewe mdarasini mikarafu, kikwacha nitapata
Bye.
Take care.
laana, nasi unajua mikwangu pakavu, visije vikauma taharikul hadalal bafalal bawabu.
Okay, you too.
Umeshika dina kuimbia Kiarabu.
Mungu wangu. Umekunywa juisi ya bosi. Na ndio imebaki hiyo hiyo. Aya, nampelekea nini?
Nisamee udugu wangu, nikajua umeniwekea mimi juisi.
Hivyo una wazimu. Naanzaje kukuwekea juisi?
Naomba usimwambie bosi, ila akijaribika kitu, ila hamna namna, tumpelekee maji tu yote kinywaji.
Sasa hayo maji utayapeleka wewe kwa sababu mimi sijaagizwa maji, nimeagizwa juisi. Hayo maji utayapeleka wewe na mashtaka utayajibu mwenyewe.
Usinifanyie hivyo basi udugu wangu, naomba tusaidiane.
Usaidiane na nani? Wakati unakunywa juisi ulisaidiana na mimi? Ulikunywa peke yako? Peleka maji mwenyewe. Usinishirikishe kwenye ujinga wako.
Vipi? Juisi hakuna?
Hamna mama kwenye kabati mule.
Asante.
Ah, subiri nikaendelee na kazi. Wewe una roho mbaya, una kijiba cha roho. Haja mahindi bosi. Sura mbaya imekukomaa kama fenesi ya Mtwara.
Jamani, na mtihani mimi humu ndani.
Sasa hii niliichukua the last time nimeichukua hii ilikuwa kama inachenga chenga.